Asante. Mambo jana na leo
Napoa. Leo nimekuja kuangalia pira la timu nzuri kama ya Yanga, timu kubwa.
ni pila maandazi nini?
Haya sio mandazi. Wote ni wachezaji wa Simba waliosajiliwa.
Hebu ni
Hapa kuna Kibu Denis, kuna ile beki. Wachezaji wote wa Simba ni mandazi. Ndio maana ameweka hapa. Mimi ndo Baba Rabiat.
Hapa Kibu Denis yuko wapi?
Yuko hapa mwisho, kuna namba 9 hii hapa, beki hii hapa.
Yule aliyekosa penalty Mkwala.
Huyo ni ndo hiyo sasa ndo bagia. Ndo bagia.
Jamani, jamani. Lakini ligonga mwamba.
Yule juu yana macho. Wamesajili mandazi.
Hizi kucha umetumia
Na iskuta nimetumia milioni 1 kuzichomeka na aliyonichomeka ni Wema Sepetu. Yeah.
Kumbe Wema siku hizi anatengeneza kucha.
Yani ndani ya uwanja kuna wachezaji unafurahisha, nje ya uwanja unakutana kina sisi. Watu kwenye mitandao, watu wa Yanga wakimaliza kuangalia Aziz Ki wanakuja kufurahishwa na watu kama sisi kwenye mtandao. Yanga ina watu. Ndio maana mzee mpira alisema Yanga ina watu. Wana Yanga wote na hakikishieni leo mtafurahi. Leo anabomolewa goli 8 huyu mnanisi yuko katokea wapi? Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba washabiki wa Simba wote waumue TI, wa Yanga wote wasiume waokote hela.
Waumwe nini?
Waumwe TI washabiki wa Simba wote. Kama wewe ni mshabiki wa Simba naomba umwe UTI. Wiki mbili tu. Wa Yanga wote msiumwe, mkae salama, Mungu awabariki, muokote milioni moja moja na mfikishe miaka 100. Hii ndio Yanga. Millard Ayo, hii ndio Yanga.
Ndio Yanga.
Ukisikia Yanga ndio sisi Baba Rabiat.
Wewe uogopi?
Niogope nini? Mimi simuogopi mtu. Nataka nithibitishie kwenye vyombo vya habari. Napenda Yanga kuliko mpaka mamangu mzazi aliyenizaa.
Lakini ulisema jana tarehe 8 mkipigwa itakuwaje?
Niweke hadi. Simba timu mbovu. Simba anifunge mimi Millard Ayo niweke hadi.
Weka
Wallahi, wallahi wa billahi Baba Rabiat na hapa. Unauona mkono? Huu mkono ndio nitafutia riski. Huo mkono ndio unasababisha nipate hela ya kura. Simba akishinda tarehe 8, washabiki wa Simba wachukue panga, walinoe. Hilo panga lisuguliwe kwenye rami. William wa Simba naye asugue. Walisugue hilo panga. Alafu wachukue mkono weko kwenye mbao. Wachukue ile panga, wanikate mkono mbele ya mamangu. Mamangu akisema mwanangu kofi. Mtoto wangu Rabiat baba yangu kofi. Wachukue mkono wanung'iniza juu wasime ubaya ubwela. Tumeanzia kwa Baba Rabiat. Simba tarehe 8 akinishinda. Na nilikuwa ninasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani. Na mpaka leo tuna amani. Vita hatuvijui. Kila siku inapambana kutuletea amani. Amani ni kubwa. Mungu awabariki viongozi wetu wa serikali. Wakifika pale wakikuta Baba Rabiat anakatwa mkono, hilo swala serikali isiliingilie. Ila wakinikata wa kushoto iingilie. Baba Rabiat.
kwa nini wa kushoto uingiliwe?
Si hadi sijaiwekea hiyo. Nimewekea hadi ya kulia tu.
Kwa hiyo leo uko nje ndani uingii.
Naingia ndani. Leo ni siku ya Mwananchi Day. Leo ni siku ya Konde Boy. Ameloa, ameloa, amenyeshewa na katoto kameloa, kameloa, kamenyeshewa na nataka niambieni ukweli. Washabiki wa Simba wote mnaompenda Khadija Kopa, tarehe 8 mkasikilizaji nyimbo ya Khadija Kopa wafurahishe. Mbona Khadija Kopa naimba vizuri?
Inaitwaje nyimbo hiyo?
Nasema koma koma kunifuatilia, nina mme wangu ndani, nani asiyemjua? Ukipiga deki miziwe inasimama, unaibusi na sindilia, uonekane. Nasema koma koma kunifuatilia, wewe ni msanga.
Hiyo.
Wakasikiliza Khadija Kopa tarehe 8 wafurahishe, sio Simba. Simba tarehe 8 inafungwa, watake wasitake.
Sasa hayo meno umepaka rangi mzee baba.
Hii nimepaka rangi ya njano ile watu wajue kwamba Yanga ina watu. Watu ndo sisi. Tunapenda Yanga kuliko mpaka mama yangu, napenda Yanga kuliko kila kitu. Millard Ayo TV kubwa ambayo inapendwa na watu.
Unapenda Yanga kuliko kula.
Kula mimi niko radhi nifwe. Niko radhi Yanga wanitoe kafara nifwe. Yaani naipenda Yanga kikweli kweli. Na watu kama sisi siku tukifa kuhusu shabiki kuna vitu vitapungua. Kuna mtu ashai kufanya hivi. Nani atatokea wapi? Nani wao?
Na kwa nini msalaba sasa?
Huu msalaba unamaanisha kwamba ni ishara ya amani. Msalaba ni ishara nzuri kwamba leo ni siku ya amani ambayo ilikuwa Kristo kwa amani. Leo ni siku ya Da Young Africa, siku kubwa. Akili moja ya injinia ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Makoro, paja moja la Zikira ya kushoto ni sawa sana vipaja vyote vya wachezaji wote wa Simba. Ally Kamwe nayo yafanya ni makubwa. Nilikuwa naiomba serikali yetu shilingi 100 kule kuna sora watatu wafutwe, ikichukua kichwa cha Ally Kamwe kuwekwa pale na ikafanya makubwa. Hey.
Jini, asante sana bwana.
Na mimi nashukuru.
Ili andazi huku la mwisho la huku nyuma ni nani huyu?
Huyu hapo ni kocha wa Simba. Mbovu mbovu ndo huyu kule. Alafu Mo yuko hapa Mo. Mo.
Na yuko.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Mo afilisike kama Mr. Nice, aishe kabisa. Hela za Mo zote ziende kwenye akaunti ya Kigelegele.
Haya bwana. Huo ni mtazamo wa moja ya mashabiki wakubwa sana wa Dar es Salaam Young African, anaitwa Jini.
Yeah. Mwenyezi Mungu naomba GSM awe na hela kuliko Bill Gates.
Ili Yanga iweje?
Hii Yanga ni kubwa.
Bill Gates, GSM apate hela zaidi ya Bill Gates ili Yanga iweje?
Yanga ijenge viwanja 300 duniani, kila duniani waweke tawi. Wana Yanga na wapeni taarifa. GSM kila mwana Yanga anampa bodaboda. Kuanzia leo mlijua kama wewe ni Yanga utapewa bodaboda. Alafu jezi ya Yanga ina madini. Ukivaa nuku zinatoka mwilini. Ukivaa ya Simba inatoka nuku mwilini.
Asante sana Jini.
Na mimi nashukuru bana.
Naam, ni maneno haya.